Hapa ni Bayboy TV. Leo tutapiga story nyingi na mrembo fulani hivi officially, nadhani unamuona umewaka dada.
Asante.
Vizuri, angalia hapo kwenye kamera watu wakucheki.
Okay.
Vizuri, karibu sana Iringa. Sasa leo umeandaa show yako hapa Club VIP ambayo inaitwa LYYN and Friends Tour. Ni wazo lilitoa wapi la wewe kufanya hii tour?
Kwanza kabisa kwanza ni show yangu ya kwanza. Nimekuja Iringa kutembea, nikasema kwa nini, kwa sababu mimi mamangu ni mtu wa huku.
Mwe, sio?
Yes. Kwa nikasema kwa nini nisianze kufanya show yangu nyumbani kwetu? Eh?
Nyumbani kwanza au
Yes, nyumbani kwanza niwape zawadi hii kwamba naanza kuperform live nyumbani. Sasa nikaona nisije peke yangu, niwaletee wana Iringa ndugu zangu kwamba nije na watu kidogo tuburudike Idi Pili.
vizuri.
Kwa sababu ni nyumbani ndio maana nimekuja kuanza show huku ya kwanza kabisa.
Vizuri, wewe ni official LYYN. Sasa ni kitu gani wewe kilikufanya utengeneze utatu mtakatifu wa kumweka Ruby mkono wa kulia ukamweka na Rosa Ree pembeni vile vile? Kwa nini sio msanii mwingine wa kiume au msanii mwingine tofauti na Ruby pamoja na Rosa Ree?
Kwa sababu kwanza nimejaribu kuuliza nani Iringa nikimpeleka wana Iringa watafurahi, eh? Mashabiki zangu wa Iringa watafurahi. Kwa hiyo nikajua Ruby ukimleta huku
Watafurahi sana, sauti kali nini?
Kwa hiyo ndo nimewaletea zawadi hiyo ili tuje tufurahi.
Vizuri vizuri wazee, hayo ni maneno ya official LYYN, anakwambia aliamua kutengeneza utatu mtakatifu huo kutokana na vitu alivyonavyo Rosa Ree pamoja na Ruby. Sasa kwa mtu ambaye hajachukua tiketi kuja hapa Club VIP kuingia ndani ya LYYN and Friends Tour, ni chakula gani umemwandalia ambacho nahisi akifika leo atakula kitu cha tofauti kutoka kwa LYYN?
Yaani show itakuwa nzuri sana, wataenjoy sana. Kwa wafike kwa wingi, tickets ziko hapa Club VIP, kuna VIP na tickets za kawaida ambazo VIP ni 20,000, tickets za kawaida ni 10,000.
Yeye mimi nategemea unaenda kuchukua tiketi yako, mimi kwangu nishachukua. Sasa official LYYN wengi tumekujua kupitia wimbo wa Rayvanny uliokuwa unaenda kwa jina la Kwetu kama Video Vixen. Baadaye uka switch ukaingia kwenye muziki. Ni kitu gani kimekufanya wewe switch kuingia kwenye muziki?
Ni kutafuta tu hela. Unajua Video Vixen haulipi sana kama ukiingia kwenye mziki. Kwa hiyo ni kuji upgrade tu, kuwepo kwenye game.
Vizuri, uhusiano wako na Rayvanny ukoje sasa kama mtu ambaye alikufanya sisi tukutambue?
Rayvanny ni rafiki yangu. Yeah, bado tuna connection.
Vizuri. Ngoma ya Chomeka umefanya na Sheta. Na uhusiano wako wa kazi na Sheta umekaaje? Ndio mtu anakusimamia au umekaa kaaje?
Hapana, Sheta sio mtu ambaye ananisimamia. Tulikuwa, yani ngoma ilikuwa nimeenda kurecord kwa Kimambo, Sheta kawepo kama mshikaji wangu. Kasikiliza nzuri akaingia. Yaani ni vibe.
Vizuri, watu waliweza kupropose hivi kusema kwamba inaweza ikawa kapo nzuri, lakini ngoja tu tukaosha. Sasa official LYYN unaiona wapi LYYN and Friends Tour miaka miwili ijayo, miaka mitatu miwili kuweza kushindana na tour nyingine ambazo ziko hapa Bongo kama tunavyozijua?
Naiona mbali sana. Mungu tu atujalie, tuombe Mungu basi, lakini inshallah itakuwa kitu kikubwa.
Vizuri sana. Nandy ni msanii wa kike mwenzako na yeye alikuwa ameandaa tour kama wewe katika issue nzima za kutafuta ugali kama mwanamke, lakini amepata ajali kwenda kuelekea kule alipokuwa akifanya tour. Ni neno moja kwa Nandy.
Nampa tu pole, ndo hizo ni changamoto katika kazi, kwa hiyo unatakiwa tu uwe strong, uendelee mbele.
Swali fulani la kizushi hivi. Kuna nyumba mbili. Kuna nyumba inaungua na unatakiwa msevishe mmoja wapo wawili. Yupo Sheta na Diamond, utaanza na nani? Hiyo ni lini ataanza na? Ikiwa umsevishe mmoja asiungue au vipi?
Ndio wote nitawatoa.
Wote tutatoa mmoja mmoja
Shika mmoja mkono huu, mmoja mkono huu, tunatoka nje.
ambaye herufi yake A B C D au vipi?
Sinawashika wote.
Mmoja sasa.
Mmoja sasa, si wapo wote kwa watanguliza mbele.
Tanguliza mbele, lakini watu nahisi wanafahamu ni nani atatangulia hapo. Au ni maneno ya official tulikuwa tukipiga naye story kuhusiana na show yake ambayo imeandaliwa hapa Club VIP inaitwa LYYN and Friends Tour. Kwa hiyo what you got to do, kachukue tiketi, jiandae kwa ajili ya show ya official LYYN. Sasa ni kitu gani unawaambia Watanzania kwanza kuhusiana na show yako kwa siku ya leo?
Nachoambia kwamba wategemee kuona vingi vingi vikubwa na vizuri kutoka kwa Official LYYN, na wanisupport sana kwa sababu support yao ni kubwa sana kwangu mimi, ndio inanifanya mpaka leo nimekuwa hapa. Toka ni wamenisupport kwenye Video Vixen, Basi wanisupport hivyo hivyo kwenye muziki.
Hivyo support ndio kitu cha msingi nini kwa LYYN, hey girl yuko nyumbani na nini. Mimi nategemea watu watakupa support sana. Neno la mwisho kwa Tanzania.
Nawapenda wote, nawapenda sana.
Asante sana kwa time yako.
Asante.